Kwanza kabisa tunafurahi kuwa pamoja na ninyi na vile vile ninayo furaha kuwatangazia kwamba mimi ni mwanafamilia mpya wa FLO. FLO ni duka jipya kabisa la viatu. Hii ni brandi kutoka Uturuki na naweza kusema ni brand ambayo imekuja muda mwafaka kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha sikukuu, na ni brand ambayo ni affordable kwa kila mtu ambaye ana kipato cha juu, cha kati mpaka cha chini, kwa sababu brand ya FLO ni brand ambayo ina viatu kuanzia bei ya shilingi 17,000 kwa sandals, 25,000 kwa viatu vya kawaida. So duka leo linafunguliwa rasmi, tutakata utepe. Lipo hapa Mwenge, stendi mpya. Ni duka ambalo ukiingia tu stendi utaliona liko mkono wako wa kushoto, kuna floor tatu. So utakuwa una imagine ni mzigo kiasi gani ambao upo hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hapa Mwenge, duka jipya la FLO, na kama nilivyosema mwanzo, mimi ni memba mpya wa FLO. Asanteni sana na acha niwaachie wenzangu waendelee kuja kutema cheche. Acha nimkaribishe madam. Karibu Tessy.
Habari, assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwa hapa. Pia niwashukuru FLO kwa kuweza kuniamini na kunipa kazi yao. FLO ni wanadili na viatu tofauti tofauti, lakini pia wamebase katika kuangalia familia. Ukija kushop hapa, bebana na familia yako. Wana viatu kuanzia watoto, wadada na wakaka. Lakini bei zao ni rafiki kabisa, bei nzuri na ni bei za Watanzania. Asanteni na karibuni.
Okay, acha nimkaribishe memba mwingine Dula. Karibu.
Thank you. Hello, hello, habari. Mimi naitwa Dula Planet, kama wengi ambavyo wananifahamu, ni mtangazaji wa redio na TV kutokea Crown Media. Leo imekuwa siku ya furaha sana kwangu kuungana na wenzangu kuwa mwanafamilia mpya wa FLO, balozi mpya wa bidhaa hii adhimu sana. Tunazungumzia viatu kama ambavyo unafahamu. G Nako alisema tunaenda kwenye msimu wa sikukuu, kwa hivyo bila shaka utahitaji kufanya shopping kidogo. Sasa viatu vingi vyenye hadhi hii ni ghali sana hapa mjini, kwa hiyo FLO ni kama umekuja wakati sahihi sana, wakati tunahitaji kufanya manunuzi ya viatu, kupeleka zawadi majumbani tunaposafiri, lakini vyenye quality ya juu na bei nafuu sana. Fikiri unapata kiatu kwa shilingi 25,000 na ukikitazama ni kama ambavyo utaenda kununua shilingi 150,000 ama 120,000 kwenye maduka mengine. Kwa hivyo nawakaribisha sana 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 katika duka hili la FLO hapa Mwenge, na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, kuna floor tatu za viatu. Si unanielewa? Yaani floor ya kwanza itakuwa ikiwahudumia wakina mama, wakina dada, watoto wa mjini, piskali. Floor ya pili itakuwa ikiwapa huduma watoto, viatu vyote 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 vya watoto vinapatikana. Alafu floor ya tatu ndo tunakutana na kina sisi sasa na wanaume wote. Kwa hiyo utaona ni mapinduzi makubwa sana. Shilingi 25,000 kwa kiatu, 17,000 kwa sandals. Karibuni sana familia mpya hii, tunavaa mjini. Acha viatu vinunuliwe kaka.
Uhakika.
Acha viatu vinunuliwe.
Uhakika.
Karibuni sana.
Okay.
Yeah.
Karibu Patrick.
Mambo vipi? Mimi naitwa Othman Jaidi, wengine mnanifahamu kama Patrick. Ni furaha kuwa na nyinyi hapa. Mimi ni mwanafamilia mpya kabisa wa FLO nikijumuika na wenzangu. Kama walivyokwisha sema, bidhaa hizi ni adhimu. FLO wana viatu vizuri sana, na uzuri ni kwamba hawajaacha rika, yaani unapata viatu kwanza vya mtoto mpaka vya mtu mzima na mzee kabisa. Lakini pia viatu hivi ni bei ambayo Mtanzania wa hali yoyote ile anaweza aka afford. Imagine unanunua kiatu kwa 25,000 na sandals kwa 17,000. Kwa hiyo muda wote ambao utafikiria kuhusu kuvaa kiatu, basi fikiria FLO, kwa sababu kila kitu kinapatikana hapa. Kama alivyosema my brother Dula, hapa ni kwa ajili ya kina mama, kina dada wote. Floor ya katikati ni kwa ajili ya watoto na floor ya juu ni kwa ajili ya wanaume kama sisi, au vipi? Kwa hiyo hakikisha unapendeza, na sisi tupo kwa ajili ya kukuhudumia kwa bidhaa ambazo ni noma yani. Kwa hiyo karibuni sana FLO, karibuni sana sana. Yeah.
Okay, kwanza kabisa mimi nafanya kazi na Jamii yote, lakini especially watu wangu wa chini. Kwa hiyo nilivyoambiwa tu kwamba viatu vinaanzia shilingi 25,000 na sandals zinaanzia 17,000, nikasema hii ni brand ambayo itaendana na watu wangu. Kwa moja kwa moja nikajua watu wangu na mimi sasa tumepata brand ambayo inatufaa kwa pamoja. Swali lingine, labda kwa kuongezea tu, duka linakuwa linafunguliwa saa 4 asubuhi na litakuwa linafungwa saa 3 usiku.
Sawa. Nyinyi ni mabalozi wa hili duka kwa maana tuwategemee kuendelea kulibrand au ni leo kwa sababu ya ufunguzi, maana mko hapa, lakini pia swali lingine ni kwamba tutakuwa tukiwaona hapa wakati ambao mtakuwa mnakuja kwa ajili ya kuwahudumia wateja.
Of course mtakuwa yani unavyotuona hivi ndio tuko kazini hapa na shughuli imeshaanza. Sisi ni mabalozi na utaendelea kutuona hapa.
Kwanza mimi nishai kwenda Uturuki kufata tu quality ya bidhaa zangu. Kwa hiyo kitu ambacho nimekipenda kufanya kazi na FLO kwa sababu ni brand ya Uturuki. Iko ni cha kwanza. Wanazingatia ubora. Kwa hiyo kitu nimependa ni ubora wa viatu. Bei na ubora havifanani. Watu wengi tumekariri ili kitu kiwe bora lazima kiwe bei ya juu. Lakini hao wamezingatia bei ya Mtanzania. Nikisema bei ya Mtanzania, mtu yoyote anaweza kuafford. Imagine 17,000. Kwa quality ya kiatu ni tofauti na bei. Watanzania tuamke. FLO tuko hapa, tuna FLO tatu, mje tuenjoy na quality bora ya kiatu na bei rafiki. Karibuni.
Kama tulivyosema kwamba raba au hii product inatoka Uturuki. Kwa hiyo tunajua product ambayo imetoka Uturuki ni product ya namna gani, ni product nzuri sana. Kwa hiyo raba zao ziko vizuri. Mimi pia ukiachia mbali kuwa balozi, mimi pia ni mteja wa FLO. Kwa hiyo raba ziko vizuri, quality iko vizuri sana. Yaani hakuna janja janja. Hiyo pesa yako ndogo unapata kitu kikubwa ambacho utaenjoy ukikivaa, lakini pia kitadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo karibuni sana yani. Yeah.
Swali jingine kwa Patrick.
Yeah.
Patrick, leo unatambulishwa kama balozi wa FLO, si ndio? Duka jipya kabisa la viatu pamoja. Wewe una experience na ubalozi, na je, hii ni balozi yako ya ngapi pengine? Lakini pia mabosi zako watarajie nini kutoka kwako?
Okay, kikubwa mabosi au familia yangu ya FLO watarajie bidhaa hii sio tu kuuzika, lakini pia kufahamika kwa hali ya juu. Ukiangalia mimi audience yangu kubwa ni vijana wenzangu ambao kama mimi, ambao wengi wetu tunapenda kuonekana vizuri, kupendeza. Kwa hiyo kama wao wanamfuatilia Patrick, maana yake watafuatilia pia Patrick anavaa nini. Basi Patrick anavaa viatu kutoka FLO, kwa hiyo wakaribie sana, tupendeze kwa pamoja. Yeah.
Kwanza kabisa mimi ni mvaaji mzuri sana wa viatu. Kwa hiyo nina challenge nyingi sana ambazo nimekutana nazo kwenye viatu mbalimbali. Kwa sababu kuna namna ukiwa na uzito mkubwa unatakiwa uzingatie na aina ya raba ambayo unavaa, ujazo wa soli yake ambayo inaweza kukufanya kuwa comfortable. Kwa hiyo hayo yote FLO wako nayo na nimejaribu viatu vyao kadhaa, nimeridhika sana. Lakini pia ubora wa sandals zao. Sandals zimekuwa mtihani sana kwa sababu ndo vitu ambavyo vinavalika sana wakati watu wakiwa majumbani. Kwa hivyo hizi zina ubora wa kuweza kuhimili hata maji, zile shughuli za hapa na pale, na bado sandals yako ikabaki kwenye ubora wake ule ule. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimenivutia na nikasema wow, na kila sababu ya kushiriki kwenye kampeni hii ya kufikisha ubora kwa Watanzania.
Swali jingine kwa Dula.
Hamna swali. Thank you.